Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Usichoke kumsubiri Bwana. Bwana atakuja tu. Bwana anakuona na Bwana anakujua, ndio maana uko hai. Kama Bwana angekuwa akutambui ungefia tumboni mwa mamako. Kama Bwana akutambui ungekufa baada ya wiki moja. Kwa nini Mungu amekuruhusu, amekuachia mpaka sasa hivi? Maana anatambua kwamba upo na anatambua kama unahitaji mume, anatambua kama unahitaji mke. Wewe tulia, endelea kumsubiri. Alafu vijana, ili sasa ni la ushauri, natoka kwenye andiko, ni ushauri. Kuna changamoto nyingi sana unapooana na mtu, kwanza awe wa dini tofauti. Dini tu kwanza, nianze na dini. Wako wakaka ambao ni waungwana sana, wewe unawaita waungwana, lakini Waislamu. Ila apigi mtu, agombani na mtu, ila Muislamu anasali msikitini na anataka kutunza sheria zake za msikitini. Na wewe umeokoka, usali msikitini, unasali kanisani, na unampenda Mungu na unataka utunze nafasi yako na Kristo, uhusiano wako na Mungu uendelee, lakini pia na mume Muislamu uwe naye. Nakupa changamoto. Sasa hii natoka kwenye Biblia, nakuja kwenye counseling. Tunasema hivi, ndoa za watu ambao wameoana, mmoja Mkristo, mwingine Muislamu, zina changamoto nyingi sana. Kwanza, nakupa tu ndogo. Mtazaa watoto. Wale watoto watakuwa ni Waislamu au watakuwa ni Wakristo? Kwa sababu mama atataka anapoenda kanisani aende na watoto wake Jumapili. Baba atataka sio ibada, sio Jumapili. Baba anataka ibada Ijumaa. Watoto waende masjid, watoto waende madrasa. Mama anataka watoto waende Sunday school, watoto waende kipaimara, sijui watoto waende komnio. Unaona hiyo confusion? Sasa kila mtu anataka watoto waje kwake. Mama anataka waje kanisani, wafanyiwe Sunday school, wafanyiwe kipaimara, wafanyiwe komnio, wafanyiwe nini. Baba anasema sitaki kusikia mambo hayo. Mimi nataka watoto wangu wanunuliwe juzu. Wao wananunuliwa juzu, wanasoma juzu na madrasa na msikitini, sio kanisani. Tayari mnatengeneza kizazi kingine kibaya mno. Kwa sababu dini ya mama jumlisha na dini ya baba, kitakachozaliwa katikati itakuwa ni uasi mkubwa, utakuwa ni upagani mkubwa. Watoto hawa hawatataka Mungu yoyote yule, hawatataka msikiti, hawatataka kanisa, na watakuwa wabaya mno, na atakayekuwa amechangia ni wazazi wao. Hiyo nimekupa tu ya counseling, lakini ya neno haina mjadala. Ya neno inasema hivi, msifungiwe nila pamoja na wasio amini. Wadada, tulieni. Akija mkaka mtanashati muungwana hana Yesu, cha kwanza kuangalia, chungulia, Yesu yumo? Na kuna wengine wanakujaga na Yesu wa kuungaunga. Kwa hiyo cha pili unachungulia, akisema ana Yesu unachungulia, ana Yesu wa kweli au ni Yesu wa kuungaunga? Hatutaki Yesu wa Mission Town. Tunamtaka Yesu aliye hai, anayeishi ndani ya moyo wa mwanaume. Ukishachunguza hiyo ukaona yupo hapo, namba moja unaweka tiki. Namba mbili, kigezo cha pili cha kuchunguza kijana ambaye hafai, mwanaume ambaye hakufai katika maisha yako. Namba mbili, mwanaume ambaye ana miaka 30 au zaidi ya 30 bado anaishi kwa kutegemea wazazi wake.
Dume zima miaka 30 unaomba wembe kwa baba, wembe wa kunyolea ndevu. Baba akiacha wembe wake pale ushaupitia. Kwa hiyo tunasema hivi, dalili ya kugundua kwamba mwanaume huyu hakufai kuwa mume ni pale ambapo anakuja kijana ana miaka 28, miaka 30, bado yupo kwa wazazi. Kijana wa miaka 28 akikuchumbia, muulize unakaa wapi, unaishi wapi? Mimi sasa hivi bado niko na of course na anga nani, of course na shughulikia, of course. Ukishaona of course nyingi, ujue Mission Town huyo. Bado anategemea ugali wa baba, bado anategemea ugali wa mama. Hapa kwenye kitabu nimesema labda awe ni mgonjwa. Kama ni mgonjwa, ana tatizo ambalo linahitaji usaidizi wa karibu, hawezi kutembea, anabebwa, anaanikwa kwenye jua, jioni anarudishwa ndani. Hapo sawa, akuchumbie. Lakini mzima, anatembea, ana nguvu zake na bado anategemea ugali wa wazazi, hakufai kuwa mume katika maisha yako. Na ukilazimisha ukaolewa naye, na kuahidi, na ikitimia nipigie simu niambie mchungaji, ulichoniahidi kimetimia. Ukilazimisha ukaolewa na mwanaume kama huyo, ni wewe ndio utakayemtunza, sio yeye atakutunza. Wewe ndio utalipa kodi ya nyumba. Hapo ni wewe msichana, msichana ndio utalipa kodi ya nyumba, wewe ndio utasomesha watoto, wewe ndio utanunua nguo zake za kuvaa, wewe ndio utamnunulia vocha, wewe ndio utamnunulia nguo, wewe ndio utamnunulia nguo za ndani. Ni wewe. Tena ikiwezekana atakwambia mpaka umvalishe. Hata kuvaa itakuwa ni shida. Usikubali, chunguza. Vijana ambao wana umri mkubwa. Nihame kidogo kwa wadada nije kwenu wakaka. Wakaka mpo? Wakaka mpo? Nataka nisikie hizo besi. Wakaka mpo? Mkubwa mzima kula kulala. Una hata aibu. Unaamka asubuhi eti oya maza. We maza vipi mpaka saizi chai hujapika bwana, una nini na maza nayo unazingua zingua bwana sometime. Kapike mawindo yako. Acha kula mawindo ya wazazi. Umeshakuwa mtu mzima. Uwe na akili. Ondoka. Kaanze maisha yako hata kama ni ya hali ya chini. Lakini useme niko kwenye kachumba kangu kama koldo na hapa ndo nimeanzisha maisha yangu. Na ujitegemee hapo. Na hata ikiwezekana kuoa, uoe katika mazingira haya yo, usiseme naenda oa alafu nitakuwa tunaenda kukaa kwa baba kule. Wewe na maisha yako. Ukiolewa na mvulana kama huyo, hatatimiza majukumu ya familia. Na kwa bahati mbaya ndoa nyingi zinazofungishwa sasa hivi zinafungishwa za vijana hao mdebwedo. Wamelelewa na wazazi wao kimayai mayai. Hawajui shida. Kila kitu baba alikuwa anafanya. Wewe mwanaume gani? Kuna vijana mpaka anaoa hata mahali analipiwa na baba. Oya, sasa mzee dingi vipi sasa, unajua walisema bado ng'ombe mmoja afu wewe unachelewesha, mimi nataka kuoa bwana. Marufuku. Marufuku. Alafu kuna wengine ambao sio wazazi lakini anaoa hana mahali, nitakuja kuizungumzia hapo mbele. Hana mahali lakini anategemea kuomba mahali kwa mchumba. Sasa my dear, sasa ndo inabidi, si ndo ile kujitambulisha, si ndo next week? Sasa nakujaje huko kwa mfano. Naanzaje anzaje sasa kwa mfano kuja huko? Sasa ndo inabidi ufanye makeke sasa, manake si ndo wiki ijayo. Tumie kabisa hela hapo, mimi nipe mshenga hapo na nini na nini za zile za kumsema sema zile za shangazi, sio ilikuwa shangazi ngapi? Nasema yeye shangazi walisema 500,000. Sasa fanya fanya faster.
Iwepo ile ya shangazi, si usema ile ya mama, si usema ya nini, kila kitu manake ndio tunakuja hivyo. Kwa hiyo inabidi binti achakalike, afanye kazi ya kope, achukue zile hela ya mahali ya kujitambulisha, anampa kijana wa kiume eti aende kujitambulisha kwao, kumchumbia, kulipa mahali. Watu wanakusanyika pale, wana ndugu wanajaa, vyakula vinapikwa, alafu wanasema tumepata mkwa mwana, tumepata mkwe. Wanapiga vigelegele, wanakula, alafu wanasema sasa ni wakati wa kulipa mahali. Unalipa bei gani? Mkaja wa mama, sijui mkamba ya mashangazi, sijui ni nini, ng'ombe wa nini nani wa kijiji. Unalipa zote zile, unajifanya kidume, umekomaa pale, unatoa bila kwa malingo, umepewa tu na mwanamke hizo. Hazijatoka mfukoni mwako. Mimi nataka nikwambie wewe hujaoa. Yaani mpaka hapo hujaoa. Hapo ushaolewa. Kama ulisikiaga kuna wanaume wanaolewa, ulikuwa hujawahi kujua. Yaani ukishaona mchumba wako anakulipia mahali, ukishaona mchumba wako anatoa hela kukusaidia uende kujitambulisha kwa wazazi wako, mwanangu, ushaolewa. Hapo ushaolewa. Hakuna mambo ya kusaidiana. Au unajua sasa pastors, unajua siku hizi mambo ya kusaidiana, huyu kidogo anapiga tafu na mimi napiga tafu, sio kwenye mahali. Hakuna kusaidiana kwenye mali. Na mahali yenyewe msaidiaji mwenyewe asiwe mke. Yaani kama watafuta msaada, wakusaidie marafiki zako, wakusaidie wazazi wako, wakusaidie ndugu zako, lakini sio mchumba. Asikusaidie, yani usikubali hata kama ana uwezo mkubwa kiasi gani. Akwambie my dear, wewe usiwe na wasiwasi, kila kitu mimi na arrange. Mimi nitakupangia kila kitu, hela mimi nitatafuta, nitakupa, utakuja kujitambulisha. Kijana mwenye akili timamu zinazofanya kazi hawezi kukubali kulipiwa mahali na mchumba wake. Yaani ukishaona mchumba wako anakulipia mahali, ukishaona mchumba wako anatoa hela kukusaidia uende kujitambulisha kwa wazazi wako, mwanangu, ushaolewa. Wadada, tulieni. Akija mkaka mtanashati muungwana, hana Yesu, cha kwanza kuangalia, chungulia, Yesu yumo? Na kuna wengine wanakujaga na Yesu wa kuungaunga. Kwa hiyo cha pili unachungulia, akisema ana Yesu unachungulia, ana Yesu wa kweli au ni Yesu wa kuungaunga? Anakuja kaka anakuchumbia. Kwani wewe kaka una nini? Umenichumbia? Aha. Sasa kwani unafanya kazi gani? Sema kwa kweli mimi unafahamu ile meza pale nani? Pale Kariakoo pale unapotokea babani. Siku kuna na meza ya magazeti. Ah, basi sasa ndio ofisi yangu. Mimi nauza magazeti pale. Ha? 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 Umesemaje? Unauza nini? Anaenda kumwambia mashoga yake, shoga na nyuzi. Yaani mpaka nimesikia kichefuchefu. Lile likijana limenijia. Linanitia mkosi eti linanichumbia mimi, alafu muuza magazeti. Aka. Sasa umemwambiaje? Ah, nimemwambia tu kwanza ngoja nikamuulize Mungu. Hapo kuna cha kumuuliza Mungu hapo. Mungu mwenyewe atanishangaa. Ukipata mchumba, tulia kwanza. Get a time of quietness. Silence. Alafu utafakari, uombe Mungu akupe direction.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.